For the public consumption. Gentleman is here.
Ni siku ya juzi nilikupatia taarifa kumhusu Otile Brown kutokea 254 nchini Kenya pamoja na timu yake na meneja wake mpya ambaye ni mrembo ya kuwa ametua nchini Tanzania na ni kwa ajili ya shughuli za kimuziki. Ukimwona Otile Brown ametua nchini Tanzania, kama hahusiki upande wa shows zozote, basi ufahamu atakuwa amekuja kushoot music video ama kurekodi ngoma na msanii wa Bongo, na imekuwa hivi. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram siku ya jana amethibitisha kuwa kuna ujio wa kazi yake kolabo akiwa amemshirikisha Rayvanny kupitia picha hizi ambazo alizishare kwenye ukurasa wake wa Instagram zikimuonyesha kuwa yeye pamoja na Rayvanny kwenye set yenye kuwa na shoot music video chini ya director Hanscana. Alishare post hii na kisha kusindikiza na caption isemayo "Stepping on your next this year", kisha akaweka hashtag ya inshallah are you ready for new biz 2024 kwa mauliza mashabiki na kisha kumtag Rayvanny na Hanscana. Si mara kwanza kwa Otile Brown kufanya kazi na Hanscana, kwani music video ambayo walishoot kati yake na Harmonize, Hanscana alihusika, na si mara kwanza kwa Otile Brown kuja nchini Tanzania kufanya kazi na wasanii mbalimbali kama hivi. Lakini hii ni kwa mara ya kwanza kwa Otile Brown kufanya kazi na Rayvanny, na huenda baada ya kukutana mwishoni mwa mwaka 2023 kwenye tamasha la Z-Jam ambalo Zig Media ulikutanisha wasanii hawa, maybe ndipo collab ambapo ilizaliwa, and now wameamua kukutana kwa pamoja kuifanya music video kaa vizuri kwa collab hii. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.